Kwa majina ni Clinton Machuki Gichana. Kwa majina ni Clinton Machuki Gichana, OCS Bazu. Sasa mimi nilikuwa nagombea kiti ya organizing secretary, huwa nagombania na mwenzangu anaitwa Emmanuel, lakini kwa kweli Emmanuel ameshinda, tutamuunga mkono na tutafanya kazi pamoja. Uchaguzi wa leo umekuwa wa free and fair, tunashukuru sana. Sasa hivi tuko na viongozi ambao tutafanya nao kazi. Chairman pale amechaguliwa, na kwa kweli tunaamini ya kwamba atatushikilia Kibra sub county mzima na atafanya kazi bila kubagua. Sasa mi nasema viongozi wote wamechaguliwa, tufanyie kazi wote bila kuangalia huyu anatoka Udri, huyu anatoka Sarang'ombe. Asanteni.
So umeamua utasapoti wale wamekushinda.
Ndio, na nimeamua nitasupport. Mi nilianguka, mshindi wangu alinishinda na kura mingi sana, na nimekubalia matokeo ya leo. Yeah.
Sawa, tumeshukuru. Kuwa na wakati mwema.
Asante sana.
Mheshimiwa, habari yako?
Salama. How are you doing?
Tumefurahia sana kwa sababu tumepata mheshimiwa mwenye anashughulikia wana BODABODA.
Nimeshukuru. Nimeshukuru sana.
Kuna hujazungumzia maneno ya barabara leo kuhusu BODABODA kwa sababu barabara kama ile ya Fort Jesus imeharibika vibaya.
Fort Jesus na Karanja. Leadership to sit with the Ministry of Transport and the head of state so that we can be able to get assistance immediately as possible. Because if that's going to cause a lot of problem to people of Kibra. We should not be able to see that in a modern society. The roads within the city are very pathetic. So we are urging Mheshimiwa, as much as finishing his term in 1 year, he should leave the roads intact so that when they take over as a member of parliament of Kibra, it will be okay. And you see, one of the things that I stand for, good drainage system, good road infrastructure, education, mama care. Mama kizaa Kibra apate kitu kidogo ya kusustain for 3 months.
Okay, mheshimiwa, Wana BODABODA wengine nauliza unasimama kupitia chama gani?
Hey. Chama sahihi si muhimu sana because kuna zina alignment taking place. The most important thing is talk to the people, convince them, sell your manifesto, go ward to ward, go door to door, meet all the business community, the BODABODA community, the education stakeholders, the health stakeholders, everyone in Kibra, so that you can be able to convince them and sell the agenda, so that you become the center of personality, whereby you are the right person to take over from Orero 2027. I do believe Steve Juma is going to be the next MP of Kibra that will help Kibra move forward, sort their issues as we move forward.
Tumeshukuru sana.
Thank you so much. Thank you, sir.
Tunakutakia kila la heri. Kibra constituency imefanya uchaguzi siku ya leo. Uko na maoni gani kwa wale viongozi wamechaguliwa siku ya leo?
Tumekubaliana na uongozi, manake tumepata kiongozi, lakini hapa Makina Ward tuko na kijana yetu mdogo sana Ismail Abdalla. Tunaomba Mungu akijalia Ismail ingie kwa debe, ndio sisi kama watu wa Kibra, watu wa BODABODA wa Kibra tumanufaa, tupate zile baraka zinakujenga kwa watu wengine, angalau zikuje Kibra pia. Manake Ismail ni kijana mdogo sana, anapenda sana Makina na ni kiongozi mwenye tumeona, tumekuwa na yeye, ni kijana mdogo akikuwa tumemuona. Sasa wacha tumuinue mkono pia tuone kama Ismail atafanya kazi mzuri. Kama sisi watu wa Makina tunaunga Ismail mkono, hakuna mengine nitaongeza.
Kwa wale BODABODA ambao hawajachukua kura katika ward ya Makina ward, utawashawishi wa kufanya namna gani?
Asante. Nitahimiza BODABODA wote wenye wanaishi Kibra, Line 7, Lindi, Undugu, mahali popote pale, hata kama ni Sarang'ombe, wakuje wakati kurao Makina, tupitishe kijana wetu mdogo Ismail Abdalla aende pale asaidie wana BODABODA.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Mheshimiwa, wewe ndio Ismail.
Mimi ndo Ismail Abdalla aka Ismail Boda.
Okay.
Nimetoka pahali ambayo kwamba naweza sema ni level ya chini, na wale wamenishikilia hii miaka yote ni watu wa BODABODA na community. Mimi ni mtu ambaye kwamba sina boundaries when it comes to delivering to the people. Nimefanya shughuli nyingi. Ya kwanza nimeleta watu wa Makina, Lindi Line 7 na ward zote Kibra through an initiative called Suomol Initiative. Tumefanya welfare na tumeweza kusaidiana wakati mtu anapata matatizo ama ugumu katika maisha, kama vile wakati wa msiba. Ya pili, nimeleta vijana wa Makina na tumeweza kufanya community cleanups. Tumeangalia some of the things yenye tunafaa tufanye ndio vijana pia wapate alternative source of income, kwa sababu sisi kama vijana tumeshinda tukililia serikali tupee kazi, tupee kazi, lakini tunaweza kujitafutia kazi. So leo tumeleta administration, tumeleta everybody including the landlords pamoja kwa policy document ambayo kwamba tunatengeneza, tuone tunaweza kaa aje kama community tuweze kutafuta alternative source of income kwa vijana wetu wote.
Tumeshukuru sana.
Kuwa na wakati mwema. Tumekutakia kila la heri.
Asante, asante, asante.
Ukuwe kiongozi wa kuhudumia kila mtu, usikuwe BODABODA peke yake.
Asante, kiongozi. Asante.
Mama mboga na kila mtu.
Asante.